Thamani ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz inazidi kupanda siku hadi siku. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi pengine right now thamani yake kama imeshuka hivi, basi inabidi tujue kwamba unajidanganya, hali haiko hivyo. Diamond Platnumz thamani yake inazidi kukua siku hadi siku. Mwanzoni kabisa yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza, narudia tena, yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kusema kwamba right now bila show, bila milioni 10 I mean, sipigi show kwa hapa nyumbani Tanzania, na mapromota wakaanza kumpinga pinga, lakini baadaye hawakuwa na namna, wakawa wanatoboka tu, wanatoa hiyo fedha, alafu mwamba ndo anapanda kwenye stage. Baadaye ikawa kawaida hadi wasanii wengine right now wanalipwa hicho kiasi cha fedha. Baadaye akawa anapanda mpaka milioni 50 kwa pandani, milioni 100 kwa nje. Right now huwezi amini, kulingana na wajamaa wanaitwa Africa Fact Zone, wanadai kwamba Diamond Platnumz now charge dola 100,000 per international show with the provision of a private jet, kwamba Diamond Platnumz right now anachaji kiasi cha dola 100,000 za Kimarekani kwa show za nje, yani show za nje hapa Tanzania, ndo maana yake kwa international show. Mfano akienda kupiga show kule Marekani, ukimwona ameenda kupiga show Finland wapi, ujue kabisa amelipwa dola za Kimarekani 100,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 233 na ushedede. Nikisema ushedede unanielewa, na ushe. So analipwa zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 233 per international show moja tu. Lakini sio hizo tu, hapo inabidi promoter utoboke, inabidi umkodie private jet, hasafiri na ndege ya abiria wa kawaida. Kwa hiyo inabidi umkodie private jet, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo inabidi avikute kama bottle of whiskey anasema hapa, lakini pia 12 beers. Hao jamaa wamejuaje haya yote? Inaonekana walimdodosa moja kati ya mapromota akawaambia hivi vitu vyote kwamba lazima pia kuwepo na bottle of whiskey, 12 beers, lakini pia 24 bottles of water at any time, lakini pia I say quality accommodation and more. Kwa hiyo hivyo vyote inabidi Diamond Platnumz avikute. Wanakuambia hapa source ni Nation Africa. Kwa hiyo wametaja kabisa na chanzo. Chanzo ni hao jamaa wanajiita Nation Africa. Kwa hiyo Diamond Platnumz jamani, kwa uko nje, zile show zote ambazo tulikuwa tunamuona sio Finland wapi, alikuwa analipwa milioni 233 na ushe, fedha ndefu kweli kweli, kutoka chini kwenda juu, amepiga hatua sana. Na ndo msanii ambaye analipwa fedha nyingi zaidi kwa sasa hapa East Africa per show. Ndiye msanii ambaye ana magari mengi zaidi ya kifahari, ndo msanii ambaye ana mtonyo mrefu zaidi right now kwa hapa East Africa. Amenunua helikopta yake, lakini pia anamiliki Rolls Royce Cullinan Black Badge yenye thamani ya dola za Kimarekani 563,000, lakini pia anamiliki Cadillac Escalade Black Edition. Kwa hiyo sio ajabu kumiliki magari haya ya kifahari yenye thamani ya dola za Kimarekani 150,000. Anamiliki Cadillac Escalade Sky Captain Edition yenye thamani ya dola za Kimarekani 350,000. Anamiliki Toyota Land Cruiser mbili zenye thamani ya dola za Kimarekani 171,000. Ana ile BMW X6, sijui magari mengine tukampole jamani au tukamuombe kiustaarabu. Unaweza kushangaa kuachia hata kale ka X6 ka BMW, kenyewe kanauzwa dola 67,000. Lakini pia ana Toyota Land Cruiser TX yenye thamani ya dola za Kimarekani 85,000. Kwa hapa Afrika, Diamond Platnumz yuko kwenye namba za juu kabisa kwa wale wasanii wanamiliki magari makali. Kwa vitu ambavyo Diamond Platnumz anaviofa right now, nadhani anastahili kabisa kulipwa kiasi hicho cha fedha. Right now akienda kupiga show nje, basi anajaza kweli kweli. Tazama hapa moja kati ya show zake za nje, alafu ninarudi.
Yani kama umepigwa